Maisha yako upande wao. Sasa uamuzi ni wao kuondoka na alama tatu ama vinginevyo. Gwambina anaanza safari sasa, safari ya matumaini, anaweka kule mpira. Jacob Raymond kama masiara vile, tachi chache tu zimefanyika, wametupa nyavu wavuvi hao wa misungwi kutoka jijini Mwanza, watafuta Sangara na Sato kama masiara. Usingeweza kudhania kwamba ingetokea hii. Tazama kwa jua mbali kabisa, left foot Jimson Steve Mwanuke. Na kama matokeo yataisha hivi, unaweza kuita ni super sub hii. Ametoka bench Jimson Steve Mwanuke na kuiandikia Gwambina bao la kuongoza. Hii ndio Gwambina ya Mwinyi Zahera, mkurugenzi wa ufundi Hassan Nasoro, Pius Charles Buswita amecheza pembeni na Tariki Seifu Kiakala na ijaza huku. Haya, Hamad Said Ali, Hamad Said Ali ana level scoreboard. Nani alikwambia polisi wanahangaika na watuhumiwa? Wanazo mbinu nyingi sana za kudili na watuhumiwa, wanajua waguse wapi mtu atulie. Kilichofanyika ni usumbufu tu, lakini mafande hawa, mafundi na wataalamu wa kutoa adhabu wanasema haiwezekani. Safari ilianzia hapo. Tariki Saifu Kiakala akamwaga mpira ambao ukakutana na Hamadi Said Ali. What a header! Urefu wote wa Mohamed Shaban Makaka ukuwa na msaada. What a header, what a finish! Hii ni maana ya team captain. Kichukua kitambaa cha Pata George Ngonyani, alitokea bench Hamad Said Ali akaipatia goli. Wakati huo pia hakuna tofauti kwa upande wa Gwambina, aliingia Jimson na kuipatia bao la kuongoza, moja kwa Polisi Tanzania, moja kwa Gwambina. Nasoro Mwichui anafuatilia jambo, anapewa kadi nyekundu Darwesh Saliboko, anaoneshwa kadi nyekundu Darwesh Saliboko. Team captain anamfuata, anamwambia nenda tu Darwesh, stop it, acha hiyo, nenda, mambo mengine tutafahamu. Malale anazungumza jambo na Darwesh, nini kile hapa? Mwamuzi kidogo, kuna mpishano hapa, kuna mpishano hapa. Munkali imempanda Malale 50, alikadhalika kocha msaidizi. Mwamuzi Mwichui amesogea pale kwa ajili ya kutuliza mawimbi, wakati wa Gwambina akijiandaa kufanya mabadiliko.